Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Tarehe 20 Machi, Makamu wa Rais alifanya ziara jimboni Hai na aliagiza kutekelezwa kwa ahadi za Mheshimiwa Rais za ujenzi wa barabara ya Kwasadala Kwale Remira, Kwasadala Bwani, lakini na Bomang'ombe TPC. Je, ni lini sasa ujenzi wa barabara hizi zitaanza kufanyiwa kazi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii tutahakikisha na tayari tumeshapewa maelekezo, tutaingiza kwenye bajeti kwa sababu zilikuwa zinafanyiwa usanifu, zianze kufanyiwa usanifu ikiwa ni maandalizi ya kuzijenga hizo barabara kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Dr. Pallangyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara ya Usa River kwenda mpaka Oldonyo Sambu ujenzi wake ulisimama kwa muda mrefu baada ya kufika kwenye lango la Anapa. Je, ni lini serikali itaendelea na ujenzi huo kutoka Ngarenanyuki hadi Oldonyo Sambu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kusaidiana na wenzetu wa TAMISEMI, barabara hii ni kweli ilisimama, lakini tunaendelea kutafuta fedha ili mvua itakapokatika basi tuendeleze kuijenga hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Justina.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara ya kutoka Kilolo kupitia Kidabaga kwenda Idete hadi sasa haipitiki kutokana na maporomoko. Je, ni lini serikali itapeleka fedha za dharura kwa ajili ya kufanya ile barabara iweze kupitika?
Mheshimiwa Waziri, jiandae Kawawa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa mbunge alifika ofisini na tumeshatoa maelekezo kwa meneja wa mkoa wa Iringa kwa sababu fedha tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa za dharura. Kwa hiyo ameshapewa maelekezo ili aende akafungue hiyo barabara ambayo imejifunga. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Wageni ndio nini kwani? Mheshimiwa Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tuna barabara ile ya Mtwara Pachani ambayo inakwenda mpaka Nalasi upande wa Tunduru. Ni barabara ya kiulinzi pia. Je, ni lini hasa serikali itaanza kuijenga barabara ile kwa lami kama ilivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi 2025?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara iliyotaja yenye urefu wa kilomita 300, serikali ilichofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunapeleka fedha kwa ajili ya kujenga kwa lami ama kwa zege na kutengeneza madaraja ili iweze kupitika kwa mwaka wote, wakati serikali inatafuta fedha ya kujenga barabara yote kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 51 fasili ndogo ya 4, maswali ya nyongeza hayatazidi matatu. Nimeruhusu maswali 8 sababu najua kwa majimboni kumewaka moto. Waheshimiwa, tunaendelea.